Kilikuja na hizo hasira za hatari, maana kinajua kina muda mchache tu. Sasa wewe ukicheza na dhambi, shauri lako. Naomba tutulie kwenye uwepo wa Bwana. Wewe ulikuwa bado ni utangulizi, na kwa kuwa ni utangulizi, nimesikia kuna mambo mengi hapa, na mimi kwa kuwa sifa yangu ni kutoa, nisije nikapata upako nikasahau. Baba, naomba nichangie 50,000 kwa ajili ya ujenzi. Hii hapa. Naomba nichangie 50,000 kwa ajili ya ujenzi.
Ninajua kuna wageni wanakuja. Wacha wakae. Utafika muda wao. Jiweke sana. Lakini achana tu jinsi walivyo hivi. Watakao kuja watapata kule, tutaweka nao baadaye. List tiririki.
Amina, amina, amina. Amina, amina, amina. Na mimi nimeweka alama kwenye madhabahu hii ya Pentekoste Motomoto Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza nasimama kwenye madhabahu. Mungu fungua mbingu. Sadaka natoa. Baba, nimeachilia hiyo sadaka kwa moyo mmoja na mweupe. Naomba ikafanye kazi ya Mungu. Nina ushuhuda, nina neno la Mungu. Nina ushuhuda, nina neno la Mungu. Sasa ukishika ushuhuda, shika ushuhuda, utakujenga. Ukishika neno la Mungu, shika neno la Mungu, litakujenga. Ngayo lero abahamwidiwe. Ngayo lero ngayo. Asante. Asante. Naomba tuangalie maandiko. Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Tuangalie maandiko au neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 12. Ninaomba, kuna dada mmoja alikuwa anasoma vizuri sana. Mimi naweza nikakosea. Yule dada yuko pale, huyo hapo wewe. Naomba usimame usome hayo maneno. Yaani kwa ufasaha zaidi. Yasome hayo maneno uanzie mstari wa 7 hadi wa 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Karibu.
Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 7, Biblia inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikael na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, na kwa neno la ushuhuda wao ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Bwana Yesu asifiwe. Wao wakamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Hao ni wakina nani? Ni watakatifu walioko mbinguni. Hao ni watakatifu walioko duniani. Hao waliomshinda huyo mwovu. Unajua maneno haya nilipokuwa nikiyasoma kwa ajili ya ujumbe, Baba Askofu, nashukuru sana. Umeniheshimisha mno mimi mjoli wa Bwana. Sikustahili kabisa, lakini kwa neema kuu Umependa niweze kusimama kwenye madhabahu yako hii na kunena neno la Mungu. Naomba Yesu tende jinsi upendavyo. Roho Mtakatifu tende jinsi upendavyo. Kulikuwa na vita mbinguni. Kukawa hakuna wokovu tena mbinguni. Mungu alikuwa akipanga safu yake. Wakati huo, kipindi hicho, shetani alikuwa ni malaika mtakatifu. Akimwaga kinanda, vinanda vinamiminika tu, utukufu kule unamiminika tu. Akimimina hivi ukucha, gita zinamiminika tu. Hilo eneo sisi wanakwaya linatukumba maeneo makubwa sana hilo eneo. Kiburi kikainuka kwa ile huduma aliyopewa na Mungu. Kiburi kilipoinuka, akaanza kuweka kampeni ya chini chini. Akaanza kuweka kampeni ya chini chini ili kuharibu utakatifu wa Mungu, ili kuharibu ulinzi wa Mungu, ili kuharibu wokovu wa Mungu. Kiburi kikainuka. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Kama tuko pamoja punga mikono. Kama tuko pamoja punga mikono. Akaanza kuweka kampeni ya chini chini. Wakipanga, Bwana ni saa 5 leo tunaabudu. Leo ni sifa na kuabudu, kama katibu alivyokuwa kuweka matangazo. Nilikuwa namfuatilia sana. Saa 5 kamili ni sifa na kuabudu leo. Ndugu, unatakiwa kazi yako uje ujiandae. Yeye anakuja saa 6. Si kiburi kimeshaingia? Si kiburi kimeinuka? Wanakaa pale wanasubiri. Jopo la mbinguni linakaa pale linasubiri. Nani mwimbishaji? Alafu yule malaika anayetegemewa hayupo, bado hajafika. Anakuja kwa madaha, anakuja kwa kuringa, anakuja kwa kuringa. Ikawa shida. Mungu akampeleka taratibu, akasema kitaeleweka tu, utajua nani mbivu na mbichi. Twende tu, wewe ringa, twende. Na hilo eneo wanakwaya tumekufa. Akijua yeye ni mgongaji, anakuja muda nao utaka. Haleluya! Akijua yeye ni mpigaji, anakuja muda nao utaka. Hata kwa waumini, baba mchungaji anasema leo ni saa 4 ya ibada, wewe unakuja saa 3, saa 5. Kinachokuchelewesha hukijui. Hilo eneo watu wa Mungu tumekufa. Hatujui kuendana na muda. Muda nao pia ni dhambi. Usipoutimiza muda kwa wakati ni dhambi. Muda ni mali, usipoteze muda. Muda ni mali. Mimi huwa najishuhudia. Akasema watashinda kwa neno la Mungu na ushuhuda wao ulioko kifuani mwao, sio ulioko mgongoni, ulioko kifuani mwao. Watamshinda huyo joka ibilisi shetani, ataanguka huyo. Usipokuwa na ushuhuda huo wala neno hilo, kamwe hutaweza kumwangusha. Mimi huwa na ushuhuda. Nina uwezo wa kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 12 bila kuchelewa kwenye ibada. Na hilo nilishamwambia Mungu, sitaki nihukumiwe kwenye eneo hilo. Mimi ikifika muda wa ibada, Roho ananiamsha mapema. Mapema najiandaa. Najua kesho ni Jumapili naacha nimeshajiandaa. Sasa wewe ibada inaanza saa 4, wewe unajiandaa saa 4 kamili. Kwenye ibada utafika saa ngapi? Hasa kwa upande kama wa kina mama, ataanza kuweka male tule tuinjo chefu tule. Ataanza kuangalia kale sijui ka lip shine, maana nyinyi ni Waingereza, mimi sio Mwingereza, aweke hapa kwenye jicho. Ataanza kuangalia kioo, nywele aigeuzie upande wa kushoto, ilikuwa imelalia upande wa kulia. Muda unazidi kwenda wa ibada, ujue shetani yuko anakuchelewesha tu. Mke wangu ananijua.
Alianza kuleta hizo mbwembwe, nikamwambia oh, ukiniletea hizo mbwembwe mimi hatuelewani. Yaani wewe baki na malipishani yako hayo na manywele yako, mimi naenda kwenye ibada. Sitaki kuchelewa. Mwambia wewe baki na hayo manywele yako hayo. Wewe chana unavyojua. Chana mpaka usiku umalize, hafuende kwenye ibada. Maana uzuri hauishi. Kila leo ni uzuri, ndelele uzuri, lele lele uzuri, hauishi. Matokeo yako na chelewa kwenye ibada. Neno watamshinda kwa neno la ushuhuda lilioko kifuani mwao. Mama, una neno la ushuhuda. Baba, una neno la ushuhuda. Kijana, una neno la ushuhuda. Mimi nimekoswa kufa mara tatu. Kufa mara tatu. Kulingana na muda uliopo, naomba nisizungumze ushuhuda wa kufa kwa mara ya tatu ya mwisho. Nililishwa hadi uchawi. Nikameza uchawi dumbwi tumboni ukaingia. Lakini lile tumbo lilivyoshikiliwa, Yesu alikamata akalishika sawa sawa, hata ule mchango kule hamuna. I say, wachawi mupo? Ah, baba huna wachawi humu, wote wameokoka. Wote wameokoka, hamna wachawi wala hamna wasambizi. Bana, wote mko salama. Hiyo mbingu ni yenu, wote mko salama. Kabisa kabisa. Si wachawi hamna. Mimi nililishwa uchawi. Tena na mtu niliyemsaidia. Huruma yangu ikaniponza. Mimi huwa nina tabia moja ambayo Roho huwa ananiambia. Tukikaa na wewe muda huwa nakutazama, ninahisi umepungukiwa kitu fulani. Ninapohisi umepungukiwa kitu fulani, ninakuletea ujumbe ambao Roho ameniambia. Ukiufanyia kazi unafanikiwa. Sasa nikampelekea ujumbe. Nikapitia kwa mkwe wake, maana mkwe wake alikuwa ni rafiki yangu mimi. Huyo baba ndiye alikuwa ni rafiki, ndio mkwe wa huyo kijana ambaye ni rafiki yangu mimi. Nikamwambia naona baba mkwe wako anateseka. Hebu naomba umwambie nina haja ya kumsaidia tupate kibanda ili afungue biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akampelekea ule ujumbe. Alipomfikishia ule ujumbe, ile baba akasema nashukuru sana. Hilo wazo ni jema, mwambie afanye hiyo kazi. Kumbe kibanda alikuwa ameshakipata, imebakia tu nipate majibu kutoka kwake. Alipokuja nikamwambia, ndugu, mimi sitaki hata sumu ni hata moja. Naomba tuende wewe mwenyewe na mimi hadi kwa huyo ndugu mwenye kibanda, muelewane naye. Tukaenda mguu kwa mguu hadi kwa yule jamaa mwenye kibanda. Wakaelewana kibanda cha biashara. Walipoelewana akamlipa fedha. Alipomlipa fedha, basi akaja kwangu akaniambia, mimi nimemaliza kumlipa fedha, ninashukuru sana. Unaenda lini Mwanza? Nikamwambia nisubiri ndani ya wiki mbili nijipange pange twende Mwanza. Mimi ni mfanya biashara. Mimi ni mfanya biashara. Na hata hivyo nimeshapakia tu mizigo tumeenda. Baba akasema usiende bila kupita hapa kwenye madhabahu. Nikasema nitatii baba. Kwa hiyo mambo yalishaenda huko, mimi nayafuata. Na nikimaliza kuhubiri hapa nakimbia kwenda kupanda gari pale Mbezi. Nakimbia kwetu Kigoma. Maana injili na muhogo ngayo. Injili na muhogo. Asante. Nikajikusanya. Bwana Yesu asifiwe. Nikajikusanya. Naendelea na ushuhuda hivyo.
Nikajikusanya tukaenda Mwanza. Yule baba alinipa milioni 5 nikazishika mimi. Hela niliyokuwa nayo ya kwangu mimi sikumwambia, nikaificha sehemu. Enzi hizo hata benki hatujui kuweka benki. Unaenda umeziwekea kwenye masokisi, kwenye nini hiyo hela. Kwa hiyo wakifyeka mguu wanafyeka na hela humo humo. Haleluya, haleluya. Ulikuwa ukigaragara na gari basi na hela imeishia huko huko. Wala hawaiona hata kuiona watu familia kwamba kuna hela imepotea. Tukaenda. Mimi nilienda nimeshikilia roho. Niko naomba kimoyo, nasema Yesu wangu, naomba hii fedha tuende tufike salama, isije karibikia mkononi mwangu. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nitasemaje mimi ikiharibikia mkononi mwangu? Nikaenda nimeshikilia roho. Kimya kimya, wala hajui. Tukiongea nafikiri tuongea, mimi niko na nena tu kimoyo moyo tu taratibu tu. Niko na Yesu wangu kimoyo moyo. Tunaongea lakini mawazo yangu yako mbali. Yeye amekaa hapa, mimi nimekaa hapa. Mtu niliyestarajia, adui hatoki mbali. Adui ni jirani yako. Mungu alipingwa na shetani, ni jirani yake. Yeye alikuwa Mungu, yeye katibu shetani. Halo, mnanielewa lakini watu wa Mungu? Amina, amina, amina. Amina. Hey. Ndio maana shetani alijua siri za mbinguni. Akasema nikianzisha hapa vurugu nitajua jinsi ya kuzikwepa. Ogopa vita ya ndani. Nyie wenye wake na waume mkianza kuzichapa, mmoja anapitia limwiko, anajua mahala lilipo limwiko, bo, bo. Mwingine anapitia bo, si anajua mahala lilipo. Lakini ikiwa vita ya mgeni kwa mgeni, zinaamuliwa tu, wewe achana bana, mbona mnagombana? Hebu achana, vimeisha. Lakini vita ya ndani ni ngumu sana kuishi. Vita ya ndani ni ngumu sana, usiiombe ikaja hiyo vita ya ndani. Ni ngumu, maana kila mmoja anajua sekta ya mahala pa kuweka silaha. Kama ni kuweka makombora anajua, kama ni kuweka sijui nini anajua. Sasa utampeleka wapi? Usipotumia kombora ushindi. Sasa shetani alisukumwa, pigwa kombora moja chini, ole wa nchi, ole na bahari. Wakajua kabisa huku kumekaa wanadamu. Wakatuletea yule mshenzi, yule ibilisi. Halafu wao kuna mbinguni wakatangaza wokovu. Sasa ni shwari, ole wa nchi. Ngiza turayabonye. Wakakisukumiza huku kwetu. Sasa kilikuja na maasira hayo. Kwa Adamu, uko wapi wewe Hawa? Kula tunda mshenzi we, dhambi kaingia. Ebana, ebana, ebana. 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 Kilikuja na hizo hasira za hatari. Maana kinajua kina muda mchache tu. Sasa wewe ukicheza na dhambi, shauri lako. Shetani sio rafiki yetu ndugu yangu. Shetani sio rafiki yako. Shetani sio rafiki yangu. Kimbia toka huko, uwe na neno la ushuhuda. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao. Yaani wewe kama utafikiri kwamba we ni bouncer kama Tyson enzi hizo, kwamba tutamshinda shetani ng'o. Atakugaragaza na utaisani wako, atakuharibu na ubaunza wako. Wewe uwe na damu ya Yesu Kristo.
Uwe na damu ya Yesu Kristo na neno la ushuhuda, utamshinda huyo shetani. Bana, tukanunua ule mzigo, tukapakia, tukanunua ule mzigo wa kwangu nikamaliza, tukanunua mzigo wa kwake tukamaliza, tukakaa guest. Nikamwambia baba, baba, tupige hesabu hela yako ulionipa naikumbuka? Akasema hakika naikumbuka. Ni shilingi ngapi? Milioni 5. Nikasema tupige hesabu. Tukapiga hesabu ya mzigo tulioununua, zikabakia chenchi chache sana. Nikamwambia chenchi yako ile hapa iliyobakia, mimi niko salama, sasa twende. Bana, tukaja na ule mzigo tena, nikakodi gari mimi mwenyewe, tukapakia mizigo mle, tukaja hadi Kasulu. Tumefika Kasulu, tukafungua ile mizigo ya kwake akapeleka kwake, na mimi ya kwangu nikapeleka kwangu. Nikasimamia ile kazi kwa uaminifu kwa kazi yake miezi zaidi ya 3, na isimamia ile kazi ili asiharibikiwe. Wema nilioutenda ndio ulioniangusha mimi. Badala ya kunilipa fadhila, akaanza kunitafutia makombora, kwa sababu tulikuwa tuko jirani, kibanda kama cha nne kutoka kwake kama cha nne, na mimi kutoka kwake kama cha nne. Mimi kama sijui, mimi ni wa kuamka asubuhi naenda. Mara nikija kwenye kibanda changu nakuta vitambaa vya sanda viko pale, mara nakuta mavi yamekunya pale, nakemea kwa jina la Yesu, mara nakuta mijusi iko pale. Nikasema kuna nini? Siku moja nikasema Mungu ishivyo, huyu anayeleta umchezo atambulike kwa damu yako Yesu Kristo. Mimi sijui hirizi, sijui aina yoyote ya mtishamba kwenye kazi zangu. Naomba huyu mtu adhihirike. Mara muda kidogo nikaugua. Nikaugua hapa shingoni. Nikapigwa goita, kumbe lile goita limetengenezwa ili niende nikapasuliwe niwe nimeondoka mazima milele, nisiwepo tena kwenye uso wa dunia. Maana hataki anione, maana kibanda changu kinauza sana. Sasa hakujua kama mimi nimezidika kwa Yesu Kristo. Hakujua. Yaani mimi kuachilia sadaka sio kitu cha kama, yani siangalii. Yaani muda wangu mwingi ni kanisani. Na hata majirani wanajiuliza, huyu jamaa anabarikiwaje? Nikamwambia, nawaambia ukitaka kunifuata wewe, ujikane na afisi yako. Yaani usipojikana hutanifuata, utaanguka tu. Kakibanda kangu sio hapa. Kana hela ya kutosha tu ya watoto kula mboga na kubadilisha dagaa. Lakini naweza nikakiacha hivyo hivyo kama mke hajakuja bado anajipaka vile vile hapo chini eti aje pale. Mimi naviacha vile biashara nakimbia kwenye huduma kwanza. Lete gita mahala lilipo, kwaya imekaje? Kwaya master anzisha wimbo. Tunatakiwa tuanze kumtumikia Mungu. Sitaki kuchelewesha hata nuguta. Yaani nikichelewa hata dakika mbili, moyo wangu naumia sana sana. Nikichelewa hata dakika mbili au nisipoenda siku hiyo, ndugu yangu, ninaugua. Naugua kiroho. Yaani tunaweza kuwa tunatembea huko kumbe kiroho nishaugua mimi. Yaani tunaongea lakini mimi nishaugua. Nahuzunika mno. Lakini wewe ni wa Jumapili mpaka Jumapili kweli kwenye ibada. Na wewe ni Mkristo, unataka kuenda mbinguni kweli? Ukiroho umekufa. Nina mashaka na ukiroho wako umekufa. Mkristo kabisa. Unaanzia leo ni Jumapili, umesali ya tosha. Mpaka Jumapili nyingine. Humu katikati umeshikwa na nini? Kama ni kazi fanyeni tena kwa bidii, lakini komboeni wakati wa Mungu. Kengele inapopigwa ya Mungu, kimbia. Hivyo ni vya muda. Iko wakati utaviacha. Jamani, tusemeje? Tusemeje? Yaani wewe hata kama ungekuwa na mamilioni ya namna gani, utayaacha. Yaani hata kama mengine ungekunda yaralia, utaviacha. Siku kengele kigonga tu, kwa heri, kwa heri, umeacha. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Sijui kama mnanielewa.
Tutaviacha, ila haina maana tusiwe navyo. Tuwe navyo vifanye kazi ya Mungu, vimtukuze Mungu, kwamba wa wakati wa Mungu. Hey, ukiwa masikini napo utamkufuru Mungu, hata sadaka hutakuwa nayo. Bwana, hiyo mbingu ya masikini ukiangalia inakuwa ni ngumu. Toa sadaka wewe umekaa tu. Wakati neno la Mungu linasema usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Bora ulete hata mganda wa majani, uinuliwe wewe uliyeleta ndizi. Hiyo ni sadaka. Leta kuni, leta njiwa, lete bata, lete nguo tupige bei hapo. Utoe sadaka. Sasa unakuja mikono mitupu, halafu ukiangalia mfukoni una simu ya 500,000, 600,000. Sadaka hauna. Eti mimi ni Mkristo naenda mbinguni. Mbingu ya nani? Hiyo mbingu ya nani? Hakuna mbingu ya wabahili, haipo. Hakuna mbingu ya wabahili, haipo. Bana, nikaanza kubandikwa sasa. Lile rungu likaja mba la kiuchawi. Nikaanza kutembea nalo. Huku linaumuka tu taratibu. Nikaanza kutembea nalo. Linaumuka taratibu. Mimi sijui. Akatokea mchungaji mmoja. Asilimia kubwa wachungaji pale kwa Western Tanganyika wananifahamu. Yaani wachungaji, Mungu awabariki sana. Wachungaji 99% wote wananifahamu. Yaani hakuna anayepita sema asiposema wakugaragara wakubinuka, naam baba. Kwa utumishi nilionao utatambulika, utamshinda shetani kwa damu ya Yesu Kristo na kwa neno la ushuhuda. Nilipobandikwa kile kidude nikaanza kuumia maumivu makali sana. Nikakimbia hospitali ya Baptisti Kigoma. Wakanifanyia vipimo, wakasema ninaumwa goita. Lakini rohoni nakataa, nasema mimi pamoja na kuwa naumwa goita, mimi sitaki kupasuliwa. Mimi Mungu wangu nishakataa, mimi sitaki kipasuliwe. Nataka unipeleke hivi hivi utakavyonipeleka. Sitaki makovu kovu mimi. Nikasema hapana. Kama kweli nakutumikia wewe Mungu uliye hai na uliye wa kweli, mimi sitaki makovu. Nikajisimamia. Nikaja nikamwambia kaka yangu ni mchungaji. Nikamwambia kaka, ninaumwa. Nikatoa, nikafungua hivi shati, akaangalia shingo hilo hapo limepanda. Walikuwa nafikiri kwamba ni unene, kumbe sio unene, unene mwingine umeongezewa. Wakafikiri ni utani. Nikamwambia angalia, akaangalia akakuta shingo hilo hapo. Akasema sasa bwana mdogo, unajua kweli unaumwa. Na kama unaumwa ukisema kabisa uende hospitalini bwana mdogo utakufa. Sasa nikasema mimi nifanye nini kaka? Mimi naumwa, kinaniuma kweli kweli. Nifanye nini? Akasema hapa hapana, acha. Ngoja tukamlilie Mungu. Ngoja tukamlilie Mungu. Wakaenda kuomba na familia, mimi sijui. Lakini huku kawa naendelea na vipimo. Baadaye nikamchukua yeye mwenyewe kaka, tukaenda hospitali ya Kabanga. Nikaonana na daktari, akaniambia kweli kabisa unaumwa goita, unatakiwa ufanye operation. Kwa hiyo hilo goita kufanywa operation 150,000. Nikasema sio shida, mimi nitatoa hiyo hela. Akaniambia sasa unaweza kaiacha, madaktari bingwa watatoka Muhimbili mwezi fulani, tarehe fulani watakuja ili wewe wa kwanza ushughulikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema haina shida. Ile hela nikamwambia mimi sitakuja, hiyo hela sikupi, ila nitakapowahi kuja kwenye foleni nitakuja na hiyo hela. Nilipofika nyumbani mawazo yakaanza hivi, nikafanyiwe operation kweli? Operation kabisa nikafanyiwe. Lingine sema nenda. Alikuwa ameniambia niandae watu wanne kwa ajili ya kuongeza damu, maana damu zinavuja sana. Nikasema haina shida, nikawaandaa watu wanne kwa ajili ya ile tarehe na muda ule kwa ajili ya kwenda kufanya operation ya goita ile. Nilipowaandaa wakakubali, tena hawakunidai fidia yoyote ile. Tukajiandaa. Ikafika siku kama kesho yake usiku naenda kulala, nikaomba. Nikasema Mungu nitangulie. Wewe ulisema ni baba wa yatima, wa wajane na wenye shida na wenye matatizo. Mimi na tatizo la shingo, naomba unisaidie, nipiganie. Kama kweli ni wewe Mungu unayeishi, Uliyeniumba mimi mjoli wako, naomba nisifanywe operation. Kumbuka kesho naenda kufanya operation na nimeshawaandaa watu wanne. Nikalala. Tumelala saa 6, saa 7 nikasikia moyoni naitwa John omba, John omba. Nikainuka nikaomba kimoyomoyo kwa jina la Yesu. Tenda miujiza. Kwa jina la Yesu tenda miujiza. Kwa jina la Yesu tenda miujiza. Ile kushika kwenye shingo hivi nikakuta goita hamna. Mtu wa Mungu huwezi kuamini. Mimi nimlipe nini Mungu? Huwezi kuamini. Acha nigaragare watu wa Mungu, acha nigaragare. Acheni nigaragare. Acheni nigaragare. Mimi yani huwa wanazungumza sema hivi wewe, acheni nigaragare, hamjui. Wewe sio ulijua liache, acha mimi nigaragare. Kushika hivi ile goita hamna. Nikamwamsha mke wangu, akamwambia mke wangu, hebu nyanyuka. Hebu nyanyuka. Unajua na ushuhuda mrefu sana. Hapa nimeanzia ushuhuda wa tatu, wa pili nimeuacha na wa kwanza nimeuacha. Na kupeleka jinsi ujue jinsi nilivyokula uchawi hadi nikaumeza, lakini haukunizuru. Nikaumeza lakini haukunizuru. Nikamwambia mke wangu, hebu angalia. Akawasha umeme ukawaka. Hebu angalia kwenye shingo. Akaangalia akasema, baba fulani umefanyaje? Nikamwambia, mimi nimeomba, nimehimizwa niombe, nimeomba kimetoka. Sina namna nyingine. Kwa hiyo nikisema kwamba eti kuna namna nyingine, hamna. Ni Yesu ametenda na nilimshamwambia sitaki kufanya operation. Sitaki. Ilipofika saa 10 nikawapigia wale ndugu simu, nikamwambia jamani msije, nimeahirisha operation, sitaenda. Hivi Bwana ametenda miujiza. Wengine wakazi yake wameokopa. Wengine wakasema kumekuwa tokea. Nikamwambia kesho tutahadisiana. Mimi najua kesho tendeka usiku. Asubuhi yake wakaja ili waangalie kilichotendeka ni kitu gani. Nikamwambia gota mimi sina, ili hapa, hebu angalieni. Hadi wa leo gota sina. Nilionyeshwa na mchungaji kwamba omba, hii ni vita, hii sio goita kawaida. Nikasema Mungu ainuliwe. Tena alikuja kama kimzaha mzaha. Yale maneno nikayashika. Nilipoyashika tumeendelea na hiyo siku iliyofuata sasa ya baada ya hilo goita kuondoka. Mimi huwa nina tabia, nikitoka nyumbani naomba, nikienda kazini ninaomba, nikiwa kwenye kazi zangu naomba, naomba, nikitoka naomba. Sasa siku hiyo nilipotoka ili nije niombe pale nyumbani kwenye chumba ambacho nikitenga niwe naomba japo hata dakika 5 dakika 10, sikuomba siku hiyo. Roho zikapinzana. Moja ikasema nenda ukaombe, nyingine ikasema nenda kwanza ukapange mizigo, nina store nyumbani. Ukapange kwanza mizigo ya kwenda nayo kesho ili kusudi ukitoka kwenye store ndio uje uombe. Kumbe vita imeshaandaliwa. Walijua katika ulimwengu wa roho huyu jamaa akiomba atategua hii mitego. Kwa hiyo wakaseti, wakaunganisha na channel yangu ya kimwili. Nikajikuta nimedumbukia mzima mzima. Nikaacha kuomba, nikaenda pale kwenye chumba cha store. Nikasukuma mzigo wa kwanza, mzigo wa pili nikasukuma. Wa tatu nilisikia kuna kitu kilichofyatuka kutoka kwenye mizigo. Ni vile vikene vya kuwekea mafuta, sijui vilisukumwa na kitu gani. Pa, kikagonga hapa kwenye mguu. Kilipogonga kwenye mguu, nikasema kwa jina la Yesu. Nikaangalia hivi, kamechubuka tu kadogo tu, kamechubuka tu kadogo. Nikasema ni haka, haka haina shida. Nikasema kwa jina la Yesu, tena miujiza. Damu zikavuja kidogo. Zipovuja kidogo nikaendelea na kazi, nikamaliza, nikatoka pale nikaenda nikaomba. Nilipomaliza kuomba nikamuita mke wangu, nikamwambia mama, tayari nimeumia. Umeumia wapi? Nimeumia hapa kwenye mguu nilipokuwa store. Akasema mbona kakidonda kadogo? Nikamwambia ni haka haka, lakini sidhani. Maana kuna kama kitu kimepita kama upepo hivi. Nikasema sio dondo kama kawaida hili. Akasema kweli? Akasema mwambia hamna, tuombe. Akaomba tena. Alipomaliza kuomba tukalala. Siku ya kwanza mguu uko vizuri tu. Siku ya pili mguu uko vizuri tu, hamna shida. Siku ya tatu nikaamuka na Weka mguu chini hivi, nasikia umu kwenye fundo hizi, nasikia kama kuna namna fulani ya kuumia. Nikasema kuna nini? Nikautikisa hivi huu mguu, nikasikia maumivu yanaendelea. Nikaangalia kale kadonda kamefunga. Kuna nini? Nikacheki hivi, Nikasema mama, ule mguu ni kama nasikia unauma, ila donda limefunga, sielewi kuna nini. Akasema hamna bana. Tukaomba tukamaliza, mimi nikaenda kwenye kazi zangu. Kadiri muda ulivyokuwa ukienda, ndivyo ile hali ilikuwa ikibadilika ya mguu. Ikienda saa 2 mguu unabadilika, saa 3 mguu unabadilika. Huu mguu matokeo yake nikaanza kuona unaanza kuumuka. Nikasema kuna nini? Nikampigia mke wangu nikamwambia mama, njoo dukani, mimi nije nyumbani, nimezidiwa hapa, nafsi sio ya kwangu. Imekuwaje? Nikasema ule mguu umezidiwa kabisa. Akasema umetoka nyumbani ni mzima? Akasema hapana. Nikachukua kisu nikapafunua pale ambapo nilipoumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikafunua. Nilipofunua nikakuta kuna kama kamdudu kama kamnyoo hivi kako kanatembea kwenye eneo lile. Nikasema hiki ni kitu gani mbona sikielewi? Nikakifuta hakikutoka, nikakifuta hakikutoka. Nikasema ni nini? Nilipoona mke amechelewa, mimi nikapishana naye nikaenda zangu nyumbani kupumzika. Ndugu yangu, kilichotokea, ninashangaa huyu Mungu, kwa nini mguu wangu bado upo hai? Ninashangaa kwa nini mguu wangu bado uko hai. Nashangaa mno. Yaani nikiuangalia nikiutazama, nashangaa, nasema kwa nini huu mguu bado uko hai? Alikuja kurudi anakuta mguu suruali ulishabana, yani suruali tena halienei kwenye mguu, ulishaumuka. Na tayari hapa nilipoumilia kushuka chini pameshakuwa na malengelenge kama mtu ambaye ameungua. Mguu wote umeshaumuka kwa muda mdogo tu. Ndugu yangu, huwezi kuamini. Mimi sikujua kama ni vita inayoendelea. Mimi nilijua tu ni maumivu ya kama kawaida. Nikalala usiku, tukaomba tukalala. Nikalala, maumivu yamezidi, nalia kama mtoto mdogo. Ninaumia sana. Baada ya hapo nikaangalia ule mguu umeshaumuka, huu mguu wote ulishavimba, haueleweki, hautamaniki. Ndugu yangu, huwezi kuamini. Nilikuwa nikikaa kwenye jua kama hivi. Hapa panatokea nyoka ya kobogo. Ile nyoka ya kobogo inaumuka, inafika mpaka hapa. Nikiikemea kwa jina la Yesu, nikiipiga hivi inarudi. Ikirudi ile nyoka, panatokea magamba ya nyoka ya mamba, hawa mamba wa nyoka hawa yanatokezea hapa. Ikitokezea napiga kwa jina la Yesu inarudi. Mguu unazidi kuoza. Yaani huwa nikifika hapo mpaka namwambia huyu Mungu wala sijui nimpe nini. Wala sijui nimpe nini huyu Mungu. Watu wa Mungu, ule mguu nikakimbia kwa daktari, alikuwa ni rafiki yangu. Kama kesho yake asubuhi. Walibishana masaa mawili, wako wanabishana. Wakasema huyu jamaa tukamtibu, tukampa rufaa ya kwenda hospitali ya wilaya, huyu atakata mguu. Sumu tunayoiona sio sumu ya kama kawaida. Yaani ile sumu ilikuwa imepangwa ipande ije rohoni ifunge niondoke duniani. Lakini ile sumu Mungu wa maajabu aliishusha, akaja ikaishia ikakaa humu kwenye mapingili. Sasa ile sumu itatokaje? Ndio maana iliumuka, ngozi ikaumuka. Nilipoenda pale wakashauriana kwamba ikate ile ngozi, wakachomoa mpaka na ukucha, wakachomoa ngozi nzima, wakachomoa. Walipochomoa nikabakia mguu ukabakia kama wa mtoto mchanga. Ile sumu bado ipo, itatokaje? Mungu ni wa maajabu sana. Alinifanyia operation ambayo msifahamu. Alitoboa kila sehemu ambapo kuna kovu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kila sehemu ambapo kuna kovu alitoboa ili ile sumu itoke. Kwa hiyo kwa muda ambao nimekaa hapa pabalisha rowana. Na nilikuwa sivai kiatu, navaa kana nani yebo huku sivai kwa sababu ni mguu unaumwa. Huwezi amini, hii roho Mungu aliyoiweka izidi kutumika Na ndio maana nimekuja hapa kwenye madhabahu hii ya Pentekoste Motomoto Dar es Salaam. Ni uweza wa Mungu tu, sio uweza wangu, sio kwa nguvu zangu, kwa jihadi, wala sio kwa sijui kwa nini, sielewi. Yaani huyu Mungu acha aitwe Mungu. Eh bana, ule mguu maji yakawa yanatoka. Wale ndugu wakatengeneza, wakatoa ile ngozi, wakanitibu, wakapuliza dawa. Kama kesho yake tena nikaenda, ile ngozi imeshaumuka, imeshaungua, imeshababuka. Wakaitoa tena ile ngozi nyingine mara nne. Yaani ngozi inayotembelea hadi wa leo ni ngozi ya nne. Ngozi ya nne. Sasa cha maajabu sasa ambacho hata mimi mwenyewe sikijui. Siku hiyo nimekaa, siku zimeenda, mwezi sijaenda kanisani. Nikitikisa hivi roho inaniambia unatakiwa ukatumike. Nikigusa hivi mguu unaumwa. Utafanyaje mtu wa Mungu? Yaani kwa nikitikisa mguu unaumwa, lakini roho inasema nyanyuka ukatumike. Kilikuja na hizo hasira za hatari. Maana kinajua kina muda mchache tu. Sasa wewe ukicheza na dhambi, shauri lako.